Hadithi ya gharika la Nuhu imetokea kipindi cha zamani sana. Hii ilikuwa ni operation ya Mungu ya kuisafisha dunia kwa kuleta mafuriko makubwa ambayo yalisambaratisha kila kilichopo katika uso wa dunia. Na alifanya hivi baada ya wanadamu kuweza kuishi maisha ya dhambi yasiyompendeza machoni pake. Na tukio hili liliweza kutokea katika kizazi cha 10 cha Adamu na Eva. Hivi leo ndani ya video hii tutakwenda kuitazama historia ya Nuhu pamoja na gharika. Hadithi yetu inaanza kipindi ambacho wanadamu wamezidi kuzaliana kwenye uso wa dunia. Kipindi hiki machafu nayo yakazidi kuongezeka duniani. Watu wakasahau kumwabudu Mungu aliye hai na kuabudu miungu wanaowafahamu wenyewe. Wakati huu watu wengi walikuwa wanatenda madhambi yaliyokuwa yanahuzunisha moyo wa Mungu, lakini kwa kipindi hiki kulikuwepo na nabii mmoja ambaye yeye alikuwa ni mcha Mungu anayekwenda kwa jina la Enoki. Enoki yeye alikuwa na mcha Mungu aliye hai, lakini pia alikuwa anatenda matendo ampendezayo Mungu. Hivyo Enoki akafanya kazi kubwa ya kuwahasa wanadamu waweze kuacha dhambi ili Mungu asije akaiangamiza dunia na vyote vilivyopo. Lakini kwa kuwa watu hawa walikuwa wameshalewa dhambi, hivyo sauti ya Enoki hawakuweza kuisikia hata kidogo. Wakati huu hata malaika nao waliokuwepo mbinguni, baadhi yao wakaweza kuvutiwa na wasichana waliokuwepo duniani, wasichana wazuri wenye mvuto na kupendeza. Hivyo baadhi yao wakaweza kuvaa miili ya kibinadamu na kuja kuishi na wasichana hao, kitu ambacho kilipelekea kuzaliwa kwa viumbe wa ajabu wa Nephilim. Hali hii ikazidi kuhuzunisha moyo wa Mungu zaidi. Na baada ya kifo cha mtumishi Enoki, machafu nayo yakazidi kutendeka katika uso wa dunia yakiongozwa na Wanefilini. Wanefilini ambao kwa wakati huu walikuwa ndio mashujaa, majitu haya ya miraba minane, yani majitu yenye nguvu ya ajabu. Wanefilini wanaaminika ya kwamba walikuwa ni viumbe ambao wakiamua kufanya jambo lao hakuna anayeweza kuwazuia kutokana na uwezo wa nguvu waliokuwa nao, hivyo wakazidi kuongeza machafu katika uso wa dunia. Hapa Mungu akaona ni kwamba ni bora iangamize dunia na vyote vilivyopo, baada ya kuweza kuchoka kuyaona maasi yanayoendelea katika uso wa dunia. Lakini kwa wakati huu kulikuwepo na nabii mmoja ambaye yeye alikuwa na mcha Mungu kama jinsi alivyokuwepo Enoki. Mtu huyu alikuwa anaitwa Nuhu. Nuhu pamoja na familia yake siku zote waliishi katika njia ya kumpendeza Mungu aliye hai. Hivyo hapa Mungu kabla ya kuiangamiza dunia akahitaji kumsaidia Nuhu pamoja na familia yake. Siku moja Nuhu akiwa anaendelea na kazi zake za kila siku, aliweza kutokewa na Mungu na akaambiwa ya kwamba atengeneze safina kubwa kwa kutumia mti wa mvinje, na ndani yake aweke vyumba vya kutosha ambavyo vitaweza kumhifadhi yeye pamoja na familia yake, lakini pia ndege na wanyama watambaao katika nchi. Na kwa kuwa Nuhu alikuwa ni mtiifu kwa Mungu, hivyo Mungu hapa akazidi kumpasili zaidi, akamwambia ya kwamba pindi utakapomaliza kutengeneza safina hili na kuingia ndani yake, nitaleta gharika ambalo litasababishwa na mvua kubwa itakayonyesha usiku na mchana kwa muda wa siku 40. Gharika hili litaweza kusambaratisha kila kitu ambacho kitakuwepo nje ya safina. Nuhu baada ya kupokea maelekezo hayo kutoka kwa Mungu, hivyo akaianza kazi ya kutengeneza safina. Na katika kipindi ambacho alikuwa anatengeneza safina hili yeye na familia yake, Nuhu hakuacha kwenda kuwahasa wanadamu waweze kuacha dhambi, lakini pia akawaambia ya kwamba Mungu ana mpango wa kuleta gharika kubwa ambalo litasambaratisha kila kilichopo katika uso wa dunia. Lakini watu kwa kuwa alikuwa ameshalewa dhambi, wao wakamdhihaki Nuhu na kumcheka, kumuona kwamba ni mtu amechanganyikiwa, kwani yeye na familia yake wanaweza kutengeneza kitu ambacho wao hawakielewi. Na kutokana na hali ya hewa kwa nyakati hizo, watu hawakuweza kumwamini Nuhu, sababu waliamini ya kwamba kutokuwepo na mvua za mara kwa mara, hiyo mvua ambayo itakayokuja itanyesha kwa siku 40 na kuangamiza kila kitu itatokea wapi? Maswali haya na dhihaka za watu hawa hayakuweza kumuhuzunisha Nuhu, bali yeye aliendelea kupiga kazi ya kutengeneza safina ambayo alikuwa ameelekezwa na Mungu. Na baada ya muda kupita wa miaka kadhaa, Nuhu alifanikiwa kumaliza kutengeneza safina lile na kufanya kama jinsi Mungu alivyomwelekeza. Akaweza kuichukua familia yake pamoja na yeye mwenyewe wakaingia ndani ya safina, lakini pia akachukua wanyama wa kike na wa kiume wa kila aina katika sura ya nchi na kuingia nao katika safina lile. Na huku upande wa pili, huku watu wakiendeleza shughuli zao za kulabata na kupiga dhambi kama kawaida, Mungu akaweza kufunga mlango wa safina na kisha kufungulia malango ya mbinguni na kuachia miamba ya maji kuweza kutiririsha mvua kubwa katika uso wa dunia.
Watu wanakuja kushtuka, Nuhu tayari alishaingia kwenye safina na wao wakiwa wamebaki katika janga la mvua kubwa, mvua ambayo ilinyesha usiku na mchana kwa muda wa siku 40, na dunia yote ikafunikwa na maji mengi na viumbe pamoja na binadamu ambao walikuwepo nje ya safina lile, hadithi zao zikawa zimeishia pale. Na katika mwezi wa 7 siku ya 17 safina ilifanikiwa kutua juu ya mlima Ararati. Na katika siku ya kwanza mnamo mwezi wa 10 vilele vya milima mirefu vikaanza kuonekana. Hii ikaonyesha ishara ya kwamba maji yameanza kupungua katika nchi, na Nuhu akaendelea kusubiri ndani ya safina lile. Baada ya siku 40 kuweza kupita, Nuhu aliweza kumtoa kunguru ili aweze kwenda kuangalia kama maji yameisha katika nchi, lakini mjumbe kunguru hakuweza kuleta majibu ya uhakika. Ndipo Nuhu akaamua kumtoa njiwa. Njiwa yule pindi alipotoka na kuzunguka huku na kule hakuweza kuona mahali pa kutua kutokana na maji yalikuwa imetanda katika uso wa dunia, hivyo akaamua kuweza kumrudia Nuhu. Na Nuhu baada ya kumwona njiwa yule aliweza kusubiri tena kwa muda wa siku 7 na kisha kumtuma tena njiwa aende akaangalie kama maji yamekauka au la. Njiwa huyu baada ya kuruka huku na kule mida ya jioni aliweza kumrudia Nuhu na jani bichi mdomoni mwake la mzaituni. Hii ikampa jibu Nuhu ya kwamba basi maji yamepungua katika sura ya nchi. Nuhu akaweza kusubiri tena kwa muda wa siku 7 na kumtoa tena njiwa yule. Njiwa huyu safari hii baada ya kuruka huku na kule hakuweza kumrudia Nuhu. Inakadiriwa ulikuwa tayari umeshapita mwaka mzima Nuhu pamoja na familia yake wakiwa wamekwama katika mlima Ararati baada ya gharika kuu kutokea. Ndipo Mungu akampa amri Nuhu akamwambia ya kwamba atoke yeye pamoja na kila kilichopo ndani ya safina lile. Naye Nuhu akatenda kama jinsi Mungu alivyomwelekeza, na baada ya Nuhu kutoka ndani ya safina lile aliweza kumjengea Mungu madhabahu na kumtolea sadaka ya shukrani kutoka kwenye viumbe vilivyokuwa safi. Na sadaka hii iliweza kugusa moyo wa Mungu. Ndipo Mungu akatoa amri akamwambia Nuhu ya kwamba atailinda familia yake, lakini pia hatoweza kuruhusu tena gharika liweze kuangamiza dunia. Na kwa kuthibitisha agano hili ambalo Mungu aliliweka na Nuhu, Mungu akaweka upinde wa mvua kama ishara ya kuthibitisha na kumbukumbu ya agano kati yake na wanadamu. Lakini pia baada ya mafuriko haya Mungu akampatia mwanadamu ruhusa ya kula nyama na kumkataza kula damu ya aina yoyote ya mnyama. Na ikumbukwe kwamba kabla ya gharika hili kuweza kutokea, mwanadamu alikuwa hali nyama, lakini pia hata wanyama wakali wa misituni kama simba na wenyewe walikuwa hawali nyama. Katika gharika hili Nuhu aliweza kutoka yeye pamoja na mke wake, lakini pia pamoja na watoto wake watatu ambao ni Shemu, Hamu pamoja na Yafeti, na kila mmoja akiwa na mkewe. Na hadithi inaendelea kutuambia ya kwamba baada ya Nuhu kutoka kwenye safina ile pamoja na familia yake, Nuhu akawa ni mkulima mzuri na kupanda miti mingi ya mizabibu, lakini pia Nuhu akawa ni mlevi wa kupindukia. Siku moja Nuhu akiwa amelewa na kulala katika hema lake uchi wa mnyama, mwanae mmoja anayekwenda kwa jina la Hamu aliweza kuingia ndani ya hema lile na kumkuta baba yake akiwa uchi wa mnyama. Hamu alichokifanya ni kwenda kuwajuza ndugu zake Shemu pamoja na Yafeti. Watu hawa baada ya kupewa taarifa hizi na ndugu yao waliweza kuchukua vazi na kwenda kinyumenyume kisha kumfunika baba yao. Na kwa kuwa Shamu alikuwa ameuona utupu wa baba yake, hivyo Nuhu baada ya kuamka kutoka kwenye ulevi alimpa laana Shamu ya kuwatumikia ndugu zake Shemu pamoja na Yafeti. Na wengi wa watu wa dunia ya hivi leo wanaamini ya kwamba hapa ndipo ilipoanzia laana ya mtu mweusi. Na wanaongea maneno haya kwa kusema ya kwamba asili ya mtu mweusi imetoka katika uzao wa Hamu. Na kwa kuwa video hii lengo lake si kuangalia asili ya laana ya mtu mweusi imeanzia wapi, hivyo ningependa kuleta mada hii katika video nyingine inayofuata.